السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، نحمده حمد الشاكرين ونؤمن به إيمان الموقنين ونقر بوحدانيته إقرار الصادقين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين قائد الغر المحجلين وسيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuhudhuria hafla hii. Ukweli kama mulivyoelezwa, tumesimamishwa pengine kwa njia ya kupewa tashjii. Tunaposimamishwa katika hadhara kama hizi, sikuwa ni wazungumzaji, lakini pengine wazee wetu na mashekhe wetu wanatulea tupate hima, na pia vile vile ikiwa hawapo tuweze kuwawakilisha. Sikudhania kwamba nitasimamishwa hapa na mashaikh wako wengi, hasa tukiwa na mzee wetu Maulana Bilal na hasa zaidi sahibu al-maqam Dr. Mahmud Shirazi. Lakini kwa dua zao insha Allah tutazungumza machache, na pale tutakosea wataturekebisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata tumalize umri wetu kumsifu, tutoe mali tunayoimiliki kumtangaza, tutoe wakati tulionao usiku mchana hatupumziki kuonyesha kwamba tunampenda. Ajabu ni kwamba yeye anavyotupenda ni zaidi. Hubbu nabii sallallahu alayhi wasallam liummatihi akthara bikathirin min hubbiha lahu. Sisi tunavyompenda yeye hatujamfikia qadra unmula alivyotupenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuna nabii aliyefanana naye namna alivyoupenda umma wake. Manabii wote waliotumwa na Allah katika ardhi, mpaka mwenyewe Mwenyezi Mungu ikawa anatoa ushahidi, laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyemuumba mwenyewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema laqad jaakum. Mwenyezi Mungu ameweka taukidat ya lamu qad ya tahqiq kwamba wallahi amekuja kwenu mtume mwenye daraja kubwa, na mtume huyu kwenu nyinyi anavyowapenda, azizun alayhi ma anittum, hataki kuona lolote ambalo linawapa dhiki, mnapata shida, na tena ana pupa ya ajabu kuwaelekeza katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Raufun rahim, na mwingi wa huruma kwenu. Mufassira Saadi anasema maana ya kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, ay annahu shadidu rafa warahma arhamu bihim min walidihim, ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ana huruma nyingi hata kushinda baba anavyomhurumia mwanawe. Mtume ana huruma na umma wake ajabu. Ndio anasema walidhalika kana haquhu muqaddaman ala sairi huquqi alkhalq, ndio sababu ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam ana haki zaidi kutangulizwa kuliko binadamu mwingine. Allah subhanahu wa ta'ala alikataa kama wewe utapenda kitu kwanza umpende Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasuli. Ikawa ni wajibu kwa umma al-imanu bihi wa ta'dhimuhu wa tawqiruhu, lazima kila mu'min amtangulize Mtume, ampende zaidi kuliko mwingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsihi wa waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Mtume sallallahu alaihi wasallam alionyesha mfano mingi namna gani anavyoupenda umma huu.
Namna gani alikuwa akifikiria juu ya umma. Siku moja kuna bwana mmoja anamuuza mtumwa katika soko, anatangaza bei yake, anauzwa kiasi fulani. Akinyamaza yule bwana, na yeye hutoa tangazo lake, anawambia man arada sharai fala yahrimni min as-salati khalfa habibi Muhammad, atakayeninunua mimi sharti yangu ni moja, asininyime nafasi ya kusali nyuma ya kipenzi changu Muhammad. Basi mmoja akamnunua yule mtumwa, na kweli wakakubaliana, wanasema ma adhana muadhinun illa wal abdu dakhila almasjid, baada ya adhana yuko msikitini. Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akimaliza sala, iltafata yaminan au yasaran, anamuona huyu bwana yuko katika safu ya kwanza. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alimaliza sala hakumuona, akauliza masahaba yuko wapi? Wakamwambia maridhun fi baiti sayyidi, huyo kijana ni mgonjwa, yuko nyumbani kwa bwana wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuweza kuchukua muda wala kuvumilia nafsi yake, ametoka moja kwa moja anakwenda kumtembelea, kumzuru huyu kijana. Masahaba wakamfuata. Alipoingia ndani ya nyumba, Malakul Mauti na yeye amefika. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa kichwani mwa yule kijana, anamuona Malakul Mauti na yeye amefika, akamtolea salam, assalamu alayka ya nabii Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu, akamuuliza azairan ji'ta am qabidan, wewe wapita tu ama umekuja kufanya kazi yako? Akamwambia mimi nimekuja kutoa roho ya huyu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaona mashhadi haya, masahaba hawana wanalojua, wakamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam anabubujikwa na machozi. Mtume akamwambia Malakul Maut, kun bihi rafiqan fa innahu min ummati. Akamwambia Malakul Maut, kuwa mpole kutoa roho ya huyu kijana, huyu ni miongoni mwa umma wangu. Malakul Maut akamwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam namna alivyojaa huruma na umma wake, akamwambia ya nabii Allahi, tib nafsan wa qarri aynan, usiwe na wasiwasi ya nabii Allah, moyo wako uwe mtulivu. Innani bihi rafiqun, mimi nitatoa roho yake taratibu. Wa inna Allaha amarani an akuna rafiqan bikulli man qala la ilaha illa Allah. Akamwambia na Mwenyezi Mungu amenipa amri hiyo, kila aliyesema la ilaha illa Allah mimi nitoe roho yake taratibu kwa upole. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa chumbani na mama Aisha. Mama Aisha anasema raaitu minan nabii sallallahu alaihi wasallam tiba nafsin, nikauona moyo wa Mtume una raha kweli kweli, amejaa furaha siku hiyo. Nikamwambia Rasulullah, ud'u Allah li, niombee dua kwa Mwenyezi Mungu. Mtume akamwombea mama Aisha, Allahumma ighfir li Aisha ma taqaddama min dhanbiha wama ta'akhkhar wama asarrat wama a'lanat. Kaambia Mwenyezi Mungu msamehe Aisha madhambi yake yaliyotangulia, yatakayokuja, aliyofanya wazi, siri. Fadhahikat Aisha hatta saqata ra'suha fi hijriha min adh-dhahik. Mama Aisha ile furaha alicheka mpaka kichwa chake kagusa mapaja yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ayasuruki duai, Aisha imekufurahisha sana dua yangu. Qalat wa mali la yasurruni duauk, kwa nini nisifurahi ya Rasulullah? Mtume akamwambia wallahi innaha la duai li ummati fi kulli salatin. Akamwambia Aisha, basi hii ndio dua yangu kila sala na waombea umma wangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam uhakika anatupenda sana. Ukweli hakuna jambo analolifanya ila huwakumbuka umma wake. Maula Abi Rafi maula Rasulillah anaeleza hadithi, anasema kana sallallahu alaihi wasallam idha dhaha ata bikabshaini amlahaini aqranain. Mtume alikuwa akitaka kuchinja siku ya udhiya, anaitisha kondoo wawili walionona. Fa idha salla wa khatab ata bi ahadihima fadhabahahu binafsihi bilmudya. Akimaliza sala huamrisha aletwe kondoo mmoja, kisha Mtume anapokuwa anamchinja kwa mkono wake anasema Allahumma hadha an ummati jami'an liman shahida laka bitawhid wa shahida liya bilbalagh. Sema ya Rab, kondoo huyu namchinja ajili ya umma wangu ambaye hatajaliwa kuchinja, anaye apate thawabu kwamba amechinja. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyotupenda, alivyotuweka ndani ya roho yake. Hata siku ya Kiyama manabii watakuwa wanatetea nafsi zao, yatakuwa nasema ummati. Tumalize na hadithi ya Abdullah bin Amr, anasema tala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qaula Allah fi Ibrahim. Siku moja Mtume alisoma kauli ya Allah, rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Wa tala qawla Isa in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Thumma qala Allahumma ummati ya Rab, Allahumma ummati ya Rab, wa baka. Baada kusoma hizi aya mbili kumuhusu Ibrahim, Nabii Ibrahim anaonyesha huruma kwa umma wake, hata aliyemuasi anamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, ikiwezekana msamehe. Nabii Isa vile vile, Mtume akasema ya Rab, umma wangu utawafanya vipi? Ummati ya Rab. Mtume alilia sana mpaka Allah subhanahu wa ta'ala kule aliko alishindwa kuvumilia kilio cha Mtume sallam, akamwambia ya Jibrilu idhhab ila Muhammadin fasalhu ma yubkik. Haraka sana Jibril, nenda umuulize Muhammad alizwa na nini. Jibril alipokuja, Mtume akamweleza sababu inayomliza. Jibril akarudisha majibu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu akamwambia rudi kwa Muhammad, mwambie inna sanurdhika fi ummatika wala nasuk. Ya Muhammad, usiwe na wasiwasi, kama ni umma wako tutakuridhisha yale tutakaowafanyia na utaona raha, usiwe na wasiwasi wowote. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, sisi tuna haki ya kumpenda Mtume kwa sababu anavyotupenda yeye. Nafikiri imtithalu al-amr khairu min suluki al-adab. Haya machache nilizungumza ni tawfiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaykum wa rahmatullah.
رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.